Makofi tena. Basi kwa muda huu tenda kukaribisha wageni wetu kwaya toka kwa mchungaji Frank. Karibuni wageni.
Yesu asifiwe.
Kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Tazama ni siku nyingine tena, Mungu wetu umetupa uzima na afya, hata tumeweza kujongea katika madhabahu yako hii takatifu. Katika hili Baba tunasema asante. Tazama tena watoto wako wanajongea katika madhabahu yako Baba, wakiwa wameshika vichache kati ya vingi ulivyowabarikia kwa ajili ya kukutolea wewe, ili kazi yako iendelee mbele. Asante Bwana kwa kila mmoja mmoja ambaye anakwenda kuchukua hatua na kujongea madhabahuni pako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, karibu Bwana, tutoe pamoja na sisi sasa. Kwa utukufu wako tukiomba na kushukuru. Amen.
Amina. Naomba usimame mahala ulipo tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Liinuliwe jina lako na kutukuzwa, mfalme wa amani, wewe uwezaye kutupenda kwa upeo. Tunakubariki na kukutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu ambao watoto wako tumeleta mioyo na sadaka mbele za uso wako, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukazitakabari zikatende kazi sawasawa na mapenzi ya kwako. Lakini watoto wako tukileta hizo sadaka, Mungu, tumeambatanisha na haja za mioyo yetu, e Bwana, ukatende sawasawa na neno lako, e Bwana, maana umetuwazia yaliyo mema siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, ruhusu Roho Mtakatifu akafanyike sadaka ndani yetu, e Bwana, katika damu ya Yesu. Tunapoendelea sasa kwenda kusikia ujumbe wa siku hii ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu akatawale ibada hiyo pia. Nguvu zako na uwezo wako ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Masikio yetu ya ndani yakafunguliwe na mtumwa wako uliyemwandaa kwa ajili ya utumishi wa siku ya leo, achilia mafuta mabichi ya utumishi ndani yake ili akanene sawasawa na kusudi lako. Zaidi ya yote Mungu, tunakwenda kinyume na kila nguvu za adui shetani, kila ajenda kinyume na mapenzi ya kwako, yale maajenti yaliyojidhihirisha mahali hapa kwa ajili ya kuharibu kazi yako kwa mamlaka uliyotupa, tunavunja tangu sasa, haina mamlaka tena katika jina la Yesu. Shetani, roho unaisikia, huna nafasi kabisa. Tunaachilia Roho Mtakatifu akatawale na kumiliki ibada hii tangu sasa, katika damu ya Yesu tunaomba, amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Basi wakati huu mtumishi wa Mungu anapokwenda madhabahuni, tuomba vijana wetu watuletee wimbo wa kuabudu. Karibuni.
Naomba tusimame wakati tunaenda kuimba wimbo wa kuabudu. Nataka kusema nawe,
Palipoinuka. Naliinua tena na kulibariki jina lako lipitalo majina yote. Tazama watoto wako tumekusanyika tena mchana huu. Zaidi ya yote tumeinamisha vichwa vyetu chini, ishara ya utii mbele zako. Tunakuhitaji Mungu wetu uliye kiongozi wetu, ukatuhudumia majira haya na wakati huu. Hatuna Mungu mwingine wala mamlaka nyingine, tunakutegemea wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Katika jina lako Yesu, na wote tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, pamoja na ibada hii tunaileta mbele za uso wako, tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa maiki, ukiongea wewe mimi sisikii hawa watu wanaitika au hawaitiki. Amena. Bwana asifiwe. Hapo ninasikia kwa masikio yangu. Mungu awabariki sana kwa kuhudhuria ibada hii. Zaidi ya yote awape uzima wa kutosha. Mungu wetu mwema na mwaminifu ametukusanya tena siku ya Jumatano ambayo imempendeza tukusanyike, na kila mwenye pumzi apige makofi mbele za Bwana. Basi tutajifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya, Isaya 1, tutaanza ule mstari wa pili. Amena. Isaya 1, tutaanza ule mstari wa pili. Biblia imetunzwa hivi. Nasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio lako e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Na naomba niishi hapa. Bwana asifiwe sana. Narudia mstari wa 6. Anasema tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo linazungumza juu ya maisha ya mwanadamu na uzima ulio ndani yake. Bwana asifiwe sana. Uzima kwa mwanadamu sasa limekuwa ni tatizo. Wanadamu wote tuliopo Nchi hii nizungumze kwetu. Amena. 90% wanameza vidonge. Amena. Kama sio kichwa, tumbo. Kama sio tumbo, miguu. Kama sio miguu, macho. Yaani kila mmoja ana tatizo lake katika mwili wake. Bwana asifiwe sana. Yaani ni kwa sababu wakati mwingine tulio wengi hatupimi afya kwa sababu tunaogopa. Kwa sababu wakati mwingine ukipima afya, uzima ulionao unaweza ukaupoteza tena. Amena. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kuenda, hatujui tunalotakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Sasa hili ni neno la Mungu. Hii anasema enyi mbingu, tega sikio lako nchi, kwa maana Bwana amenena. Kwa maana Bwana amenena. Watoto hawa nimewalea, lakini wameniasi. Amen. Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu halijawahi kusema uongo. Hebu chukua jinsi ulivyo. Amena. Alafu angalia maasi uliofanya mbele za Mungu. Hapo hapo ulipo. Usirudi miaka 10 iliyopita utasema nimepoteza kumbukumbu. Usirudi mwaka uliopita utasema nimesahau. Rudi siku mbili, angalia uasi uliotenda mbele za Mungu. Au rudi leo toka asubuhi kumekucha mpaka muda huu umetenda uasi wa aina gani mbele za Mungu. Ndipo neno la Mungu linasema watoto hawa nimewalea, lakini wameniasi. Sasa sehemu ambayo wewe umeasi ndiyo sehemu ambayo ina uzima ndani yako. Yaani sehemu ndogo ya uasi unaofanya mbele za Mungu unapunguza kiwango cha maisha yako. Kwa hiyo kama Mungu alikupangia miaka 80, kutokana na uasi unaofanya mbele za Mungu, miaka yako inaendelea kushuka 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 mpaka kwenye 30. Alafu mwisho wa siku tunasema Bwana alimpenda zaidi, sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini tunasahau kwamba kilichosababisha uondoke mapema ni uasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uasi limekuwa ni tatizo. Uasi umekuwa ni tatizo. Na leo ukitaka kutomwasi Mungu lazima uanzishe vita ya mapambano, kwa sababu kila mmoja katika akili yake anawaza kumwasi Mungu. Sasa ili usimuasi au muwe watu wawili watatu, mkubali kutengwa na watu wanaowazunguka, iwe familia, iwe jamii, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu ya kibarua chako. Ukitaka kuasi, simama na kweli ya Mungu. Na hilo ndilo linaloleta shida. Na kwa sababu hatujui, kila siku miaka yetu inaliwa. Amena. Miaka yetu inafanya nini? Inaliwa. Lakini ukitutazama jinsi tulivyo, Neno la Mungu ni hakika na kweli. Amesema mwenye nguvu miaka 80, asiye na nguvu miaka 70. Leo tunazika miaka 30. Hata ukifa na miaka wafugaji. Amena. Wapo eh? Kuna watu ng'ombe wake asipoenda kumfunga hakuna mtu mwingine anaenda kumfunga. Amena. Si ndivyo ilivyo? Kwa nini yule ng'ombe anakusubiri wewe? Kwa sababu unamlea katika njia inayo stahili. Amena. Lakini Biblia inatuambia sisi hatumjui Bwana wetu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa ni dhaifu kuliko ng'ombe, kuliko punda. Wametuzidi akili. Punda akitoka amebeba mzigo huko anakojua yeye kwa kupeleka ni nyumbani kwa mwenye punda. Yaani kama amebeba mahindi shambani, yeye hajui kwamba wewe umebeba ni kibarua au ni ya kwako. Anachojua mahindi haya nipeleke wapi? Nyumbani. Ukifika wewe njiani ndio unaanza kumtafutia njia nyingine, si ndio? Lakini sisi leo tunatafuta njia nyingine, hatutafuti njia ya Bwana. Halo, halo, hebu umeasi kwa kiwango kipi? Na uzima wako uko wapi? Uasi. Biblia inasema watu wangu Israeli hawafikiri. Ina maana kama hatufikiri, ina maana hatuna mawazo juu ya Bwana. Tuna mawazo juu ya maisha yetu ya kila siku. Amena, amena. Hapa hapa tulipo kuna mwingine miezi mitatu hajakanyaga kanisani. Kuna mwingine hapa yupo hapa, siku tutakapozika hatujui tutazikeje. Nakumbuka mwaka mmoja nimewahi hudhuria msiba mmoja huko sehemu moja, sitasema. Amina. Kuwa tunamzika dada mmoja hivi. Wakati tunazika kulikuwa hakuna ibada, watu walikuwa wanalia, wanasema na ustaarabu wako wote huo tunakuzika kama mbwa. Hebu jifikirie. Walisema tulikuwa tunakuona ni mtu mstaarabu, tulikuwa tunakuona ni mtu mwenye akili, tulikuwa tunakuona kama ni mchapakazi, tulikuwa tunajifunza mengi kutoka kwako, lakini leo tunakuzika kama mbwa. Umeiona mbwa anazikwa kwa sala? Amen. Au kwenye kaburi la mbwa wanaimba tenzi. Ipo. Wapo watu hapa tutazika kwa staili hiyo, usipotumia akili ya kurudi mbele ya Mungu wako. Usiponielewa huwezi kunielewa. Ukinielewa shida wewe, kwa sababu utakuwa umeondoka. Lakini watakachokipata watoto wako, watakachokipata wazazi wako, watasema bora hii mimba ingeharibika, kwa sababu wataumizwa na maneno ya wanadamu, sio ya Mungu. Hebu ichukue wewe mwenyewe wako leo. Unazika mtoto wako, sisemi unazika wewe, chukua mfano. Unazika baba yako au mama yako, alafu makaburini pale unakuta hata anayesema Bwana asifiwe hayupo, hata wanaosema liko lango moja wazi ni lango la, unakuta hakuna watu, ni vijembe tu wanapigana, vispedi tu vinapigana, alafu watu wanasema mwenyewe huyu ndio wameshazika hivi, mwe tu tunasali. Wewe ndio unasikia umetoka kumzika mama yako, utajisikiaje? Maumivu utakayokuwa nayo Hayasimuliki. Amena, amena. Hayo mambo hayapo, mnayashuhudia. Wewe umechukua hatua gani? Au ndio wewe na wewe tutasema kama Biblia inavyosema, ng'ombe anamjua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli watu wangu hawamjui Mungu wao. Kumbuka wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu anakutazama. Rudi mtafute Mungu wako, ujue kwamba Mungu yupo. Mungu anatutazama. Sehemu nyingine anasema Mungu akaketi juu mbinguni akaangalia duniani aone kama wapo watu wenye akili wanaomtafuta Mungu. Kwa hiyo kumtafuta Mungu ni akili. Sasa jitikise kichwa chako, angalia kama hizo akili unazo. Na anayesema hivyo sio mimi. Ndio watu wanaanza kusema Frank amesema, mchungaji Frank amesema sisi hatuna akili. Sio mimi nasema, yanayosema ni maandiko, mimi ninayafikisha kama yalivyo, ila wewe ndio mwenye jukumu la kuchambua kwamba mimi nina akili. Tunataka kila mmoja tutakapofika wakati wa kuzika, tuzike kwa sala, tuzike na wachungaji, tuzike na wanakwaya. Lakini usiende, usije ukaanza kumtafuta Mungu kwa macho ya wanadamu, ukatafuta kwamba utazikweje. Wakati unasali, angalia unaondokeje na unaenda kupokeleweje. Sababu watu saizi wanakwenda kusali ili wazikwe vizuri, ili waimbiwe pambio. Zitakusaidia nini pambio wakati mwisho wako ni jehanamu? Tunataka siku unakufa, milango ya mbinguni inafunguliwa, inampokea mtu. Milango inaachia, ameingia mtakatifu wa duniani. Bwana asifiwe. Sio sisi huku tunashangilia tunasema amemtumikia sana Mungu huyu mtu, lakini kule mlango umefungwa, unapoteza muda wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema mbona mnataka kupigwa hata sasa? Mbona mnataka kupigwa? Mapigo yapo na watu wanapigwa. Amena. Hawa wote unaoona wamekwenda kinyume na maandiko, wote wamepigwa. Sasa na wewe kwa uasi ulionao, jiandae kupigwa. Watu kupigwa ndio hawataki sasa. Sasa kama hutaki kupigwa, mtafute Mungu. Kupigwa kupo. Jifunze kwa umri huo ulionao. Wangapi wamezikwa wakiwa vijana? Wangapi Kuacha uovu waliotenda baba zetu, tunaambatana nao. Maandiko yanasema mtoto hatabeba uovu wa baba yake, wala baba hatabeba uovu wa mwanaye. Kwa hiyo jukumu lako unapogundua kuna vitu vinakufuatilia vya asili, una uwezo wa kuvikataa. Usiseme siwezi. Yupo aliyetamka kwamba uovu wa baba hata ubeba mtoto, wala uovu wa mtoto hata ubeba baba. Kwa hiyo wewe unajitegemea jinsi ulivyo. Amen. Hakuna atakayesindikizwa kwenda jehanamu. Hakuna atakayesindikizwa kwenda mbinguni. Matendo ya mtu ndiyo yanayomuongoza njia anayotakiwa kuiendea. Bwana asifiwe. Jihadhari usije ukapigwa. Jihadhari usije ukapigwa. Anasema hata sasa mkizidi kuasi, anasema kichwa chote ni kigonjwa na moyo wote umezimia. Kichwa ni kigonjwa. Leo tukizungumza vichwa vya wanadamu, leo hivyo vichwa vyote tulivyo navyo hapa, mawazo yaliyomo kichwani, kichwa chenyewe hakiwezi kuyabeba. Amen. Kuna mengine mawazo unasahau, umeenda kuyaanzishia na diary, kwa sababu kichwa hakiwezi kubeba, kichwa kimezimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Changamka, mpige Yesu makofi. Mioyo ya wanadamu imekata tamaa, mioyo ya wanadamu imezimia. Na kibaya zaidi katika maisha haya tunayoishi, ukisoma huo mstari wa 6 anasema hivi: tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima. Tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hamna uzima kwa mwanadamu. Unajua uzima umeenda wapi? Kwenye huo mwili mmoja, kwa sababu ya uasi tumemuingiza adui ambaye ametawala. Amina. Kuna pressure iko mwilini, kuna sukari iko mwilini, kuna BP iko mwilini, kuna kisukari kiko mwilini, kuna vikoba viko mwilini, kuna michango iko mwilini. Utakuwa mzima wewe? Njaa iko mwilini, magonjwa yako mwilini, laana iko mwilini, mikosi iko mwilini, uzinzi uko mwilini, tamaa iko mwilini. Uzima utapata wapi? Uzima utapata wapi? Wakati mwingine tunaamshwa na vitu hawapo hapa. Yaani nikisema hivi, namwomba Mungu sana, siku moja nije nisimame hapa kwenye madhabahu hii, Mungu anipe nguvu nije niwaponye watu hapa. Alafu siku hiyo Ndipo mtakapokuja kujua neno la Mungu ni amina na kweli. Kwa sababu watu wengine tunapowaambia mwili umeshakufa huo, haamini, anajiona kwamba mbona anapumua. Kwanza ukitaka kuthibitisha, nyinyi wenyewe saa hizi mnatembea mnasema tunatembea tumekufa. Amen. Si ndio maneno yaliyo? Tunatembea. Sasa wewe mwenyewe unayathibitisha maandiko yanayosema ndani ya miili yenu hakuna uzima, na wewe unasema ninatembea siku hizi. Tunatembea tumekufa. Ukichukua kundi hili la watu, mimi huwa sipendi sana kuzungumza watu ambao siwajui, amina, au nisichokiona. Huwa napenda nizungumze kile ambacho tunacho sisi, amina. Ukisema hapa tulipo hapa, labda ambao hawajanywa kidonge ndani ya miezi miwili, unaweza kumkuta mmoja. Amina. Sasa pana uzima hapo. Na kwa nini tuko huko? Ni kwa sababu ya uasi. Kila kiungo anasema kuanzia unyayo mpaka utosi hakuna uzima. Sasa wewe anza kujichunguza kuanzia unyayo mpaka utosi, uone ni kiungo gani kilicho kizima kisichouma. Kile kinachouma kimeshautoa uzima katika mwili wako. Hello? Tuko pamoja? Tunautafutaje uzima? Anasema bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha viko ndani yetu. Hello. Mchubuko, labda niwaambie kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa mchubuko. Amena. Ni katika vidonda 100 ni kidonda kimoja utakikuta hakina mchubuko. Amena. Hata wanaposema ameumia ndani kwa ndani, lazima kuna kamchubuko utakakuta kilipoanzia lile tatizo. Bwana asifiwe. Na mle ndani mnaenda kutoa usaha. Usaha ni kwa sababu vidonda tulivyo navyo havikupakwa mafuta, yani havikulainishwa kwa mafuta, yani hatukumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu ili aweze kuviganga vile vidonda tulivyo navyo. Tulifeli kwenye kipengele hicho. Kidonda, hebu wote wengi tumeumia hapa. Amen. Asilimia kubwa ya vidonda tulivyo navyo, tukishaona kidonda kimeshaanza kukakamaa, tunakimbiliaga kwenye mafuta, tunapaka ili kukilainisha, ili kisiendelee kufanya nini? Kuoza, ili kisiendelee kutoa nini? Usaha. Tuna vidonda milini, ndio maana tunasema tunatembea tumekufa. Mwingine utasikia anajipu tumboni, mwingine anajipu kwenye ubongo, mwingine mgongo, mwingine wamekamua usaha litanguki. Hamjasikia hiyo vitu?
Sasa usipotengeneza haya unayoyasikia yanarudi kwako. Vidonda tulivyo navyo ni kwa sababu hatukumpokea Yesu. Ndio maana unakuta saizi watu wengi ukiangalia pressure, BP nini vinatoka, ni watu kulimbikiza vitu, na mtu anayelimbikiza matatizo, roho za visasi, ni yule asiyempokea Kristo. Huwezi ukawa umeokoka, umempokea Yesu, unakuwa ni mtu wa visasi, unajidanganya. Sasa kwa sababu hujampokea Yesu, visasi vimejaa ndani. Kila ukimwona mtu unatembea mpaka unahama na njia. Sasa yale ni magonjwa. Kesho tunasikia ana pressure, kesho kutwa tunasikia ana BP, kesho kutwa anasema amekufa, amefia usingizini. Unajua nini kinasababisha kufia usingizini? Ni mambo uliyoyaweka rohoni, umeshindwa kuyaachilia, umeshindwa kusamehe. Wewe unajiona uko sawa, mwisho wa siku yale uliyoyaona wewe yako sawa yanaishia kukunyohoa. Hello, ipo njia mbadala. Bwana asifiwe. Ipo njia mbadala, ipo njia. Anasema havikufungwa wala kuzongwazongwa wala havikulainishwa kwa mafuta, lakini baada ya hayo yote ipo njia mbadala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Twende Isaya 18, hiyo hiyo ya kwanza, mstari wa 18. Tunafungia hapo, tunajua muda wetu umeisha. Amena. Anasema haya njoni tusemezane. Anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana. Haya, jiandae kusema na Bwana. Yaani kama ulikaza shingo kwa kusikiliza neno la Mungu, sasa sema, sasa nataka niseme na Bwana. Jiachie. Unajua kuna wakati fulani unapotaka kuongea na mtu unayempenda au unayemhitaji, usiende umejikunyata, atakuona una unyenyekevu usiostahili. Nenda sasa ujiachie. Nenda kwa uhuru. Anasema haya sasa, njoni tusemezane. Tusemezane nini? Anasema hivi, dhambi zenu, anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kinachotakiwa hapa ni kurudi sasa mbele za Bwana. Mwambie Mungu, maovu niliyotenda yatosha, ili tutoke kwenye kifungo hiki cha kuonekana tunatembea tumekufa, tuonekane tunatembea tukiwa wazima. Na kinachosababisha tutembee tumekufa ni uovu, na kutembea wazima ni kukiri uovu. Kwa Bwana tunaomba utusamehe. Amina. Anasema jiosheni, jitakaseni, uondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya.
Hiyo ili tuwe salama, tuache kutenda mabaya. Sasa kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ni mzima. Uzima aliyokupa Mungu leo sio uzima utakaokuwa nao kesho. Amena. Afya ulionayo leo sio utakayokuwa nayo kesho. Maneno ninayotamka leo sio maneno nitakayotamka kesho. Nani bubu hapa ndani? Naomba nyosha mkono juu. Kama kuna mtu bubu yupo? Bubu, sijaona mkono. Ninamaanisha kwamba tuliopo wote tunazungumza. Amena. Sasa maneno unayozungumza leo usitegemee na kwamba na kesho utayazungumza. Hello. Tuliokuwa na jana leo wameamka wote. Leo wameamka wote. Wengine si wamekataliwa huko, wengine wamelala huko, wengine wameuawa huko, wengine wamepata ajali huko. Wote wamekata nini? Wamekata kauli. Unapokata kauli, sisemi utakufa leo, sababu mwingine atasema mbona amesema tukikata kauli. Unaweza ukawa bubu. Hivi hamjuagi kuwa watu, mtu anaweza akapigwa na mtu akawa bubu eh? Sasa neno unalotamka saizi, umwambie Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua, ili niupokee uzima. Amena. Amen. Sema. Unajua sisi wanadamu tumezoea kuiona dhambi ya jirani ya kusema ila huyu jamaa bwana na dhambi, huyu jamaa dhambi zimezidi kuwa nyingi bwana. Amen. Lakini maandiko yanasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama sufu. Unaona hii? Unauona huu wekundu? Sasa uchukue huo wekundu, anasema utakuwa kama hapa. Amena. Sasa tunataka ile dhambi watu wanayosema kwako imezidi itoke hapo, waseme huyu Bwana ni msafi. Ni mabadiliko tu, ni kukubali tu kusema Baba, mimi njia nilizopita yatosha, nataka sasa nipite kwenye njia zako. Na unapopita kwenye njia zake atakurudishia uzima. Anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa. Kuna nzige, kuna palale, kuna dumadu. Hawa ni viumbe wanaokula miaka ya mwanadamu. Amina. Yaani hapo kuna uzinzi, kuna uchawi, kuna magonjwa, kuna hii, yaani mpaka vyote hivyo ulivyovibeba vinapunguza miaka yako. Sasa ukimkubali Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wangu, ataanza kurudisha ile miaka yote iliyoliwa. Ndio maana nafika sasa, wapo mashahidi, tunatoka kwenye ujana, tunatoka uzeeni, tunaenda ujanani. Chukua hatua. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Wewe unazijua hatua zetu, wewe unazijua tabia zetu. Baba, kwako hakuna linalojificha. Baba, kwako yote yako peupe Bwana, kama neno lako lilivyo. Baba, umesema pumzi ya mwanadamu huleta taarifa katika kiti chako cha enzi. Hivyo ninajua Bwana, taarifa zetu ziko mbele zako, hata maneno tunayotamka mara pa Bwana, wewe unajua ni kweli, wewe unajua ni uongo, wewe unajua tunadanganya. Kila tunalolitamka katika kinywa, Baba, wewe unajua. Nani aliye kama wewe Bwana? Watazame wanaokiri katika roho na kweli, watazame wanaokiri katika roho na kweli, maana umesema watakaokiri kwa ulimi, watakaokiri kwa roho na kweli, ndio utakaowatazama. Watazame, watazame vijana, watazame wazee, watazame mabinti, watazame vijana wetu, kila mmoja mahali alipo, analolitamka Bwana lichunguze, analolinena Bwana lichunguze, analoliwaza Bwana lichunguze, maana tuko mbele zako Bwana, maana tuko mbele zako Bwana, maana tuko mbele zako Bwana. Nasema hakuna linalojificha kwako Bwana, maana wewe ni Mungu unaye sirini. Yale tuliyoyaficha kwenye vilindi vyetu Bwana vya moyo, wewe Bwana unayajua, wewe Mungu unayatambua, unayajua ya asubuhi, unayajua ya mchana, unayajua ya usiku, unayajua ya jioni. Tuliotenda jana unayajua, tuliotenda juzi unayajua. Unamwambia Yeremia, nilikujua toka tumboni mwa mama yako. Hata tuliopo mara Baba, unatujua toka tumboni mwa mama zetu. Hakuna linalojificha mbele zako. Tunaungama dhambi zetu, tunaomba rehema Bwana, tusamehe sawasawa na fadhili zako Baba, katika jina la Yesu. Tumetenda dhambi mbele za uso wako, dhambi yetu iko mbele yetu, maana kila mmoja dhambi aliyoitenda iko mbele yake. Wewe ni Mungu, uko peke yako unayechunguza mioyo, maana wanadamu wanachunguza nje, lakini wewe Mungu unachunguza ndani. Tushike kwa mkono wako, tushike kwa mamlaka yako Baba, katika jina la Yesu. Umesema ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, lakini zitakuwa salama kama sufi. Na sisi tuko mbele zako Mungu, tunajua tumeungama dhambi zetu, tunaomba utuponye sasa na uturudishie miaka yetu iliyoliwa na adui, iliyoliwa na adui, miaka iliyoliwa na adui, magonjwa tulionayo katika roho, magonjwa tulionayo katika nafsi, magonjwa tulionayo katika mwili. Baba, katika jina la Yesu tunaomba uyanyofoe, tunaomba uyanyofoe, maana umetamka katika neno lako, umesema miaka ya watakatifu wako utaikamilisha, bali miaka itakayopungua itakwenda kwa wasio haki. Ni wewe peke yako Mungu. Tunakushukuru kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unajibu. Ninaomba utujibu kila mmoja aliyenyosha mwili wake mbele zako, kila mmoja aliyehudhuria ibada hii, kila mmoja aliyetamka neno la kukiri mbele ya kinywa chake, kila mmoja aliyesema wewe ni Bwana na mkombozi wetu. Ninaomba Bwana ukamwoshe, Baba, ukamwoshe kwa hisopo kama neno lako lilivyo. Umesema nitakuosha kwa hisopo nanyi mtakuwa weupe kuliko theluji. Ndilo ninaloliomba mbele zako Mungu, kila mmoja akawe mweupe sawa sawa na mapenzi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Funika macho yako tuombe. Mtakatifu, uko wewe chini duniani na juu mbinguni upo wewe, na humu tulimokaa upo wewe. Mioyoni mwetu tumekuweka wewe. Majira haya hata akili zetu tumeziweka kwako. Tunajua wewe ni Mungu. Tazama tulivyosikia neno lako, tunakushukuru kwa kuwa upo. Umesema wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu. Mtazame kila mmoja Bwana ambaye yuko mbele zako na ambaye ameinamisha kichwa chake chini, ishara ya utii. Maana umesema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wametii, wameinamisha vichwa vyao chini, wametii, wametamka hatia zao mbele zako, wametii, wamekiri kwa ulimi ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninakuomba sasa, shughulika na kila mmoja Baba, shughulika na kila mmoja katika ulimwengu wa roho. Walio dhaifu waimarishe afya, walio wagonjwa wape uzima, waliokata tamaa warudishe kwenye uzima, walioonewa wape wa kuwapigania, waliodhoofu waonyeshe imani yao Bwana. Wanaokutegemea wewe Mungu waimarishe. Wewe ni Mungu, umesema hutatuacha wala kutupungukia, nasi tuna imani na Bwana ya kwamba hutatuacha wala kutupungukia. Baba, wengine familia zao zina shida, wengine watoto ni dhaifu, wengine wanafeli shule. Wewe ni Mungu, watazame kila mmoja katika maombi hayo Bwana. Ninajua wapo walionena juu ya baba zao, wapo walionena juu ya bibi zao, wapo walionena juu ya familia zao. Baba, wengine wamewaombea rehema wasiokuwepo hapa, lakini kwa sababu ya upendo ulioweka mioyoni mwao wamewatamka katika maombi haya. Baba, ninaomba uwakumbuke hata hao waliotamkwa. Baba, ninaomba uwakumbuke hata tuliowasahau. Baba, ninaomba uwakumbuke hata tusiowatamka. Baba, wengine katika kusanyiko hili wamesambaa, wako kwenye kazi sehemu mbalimbali. Baba, huko waliko sema nao. Baba, sema na walio Kyela. Baba, sema na walio Msangu. Baba, sema na walio Rukwa. Baba, sema na walio Mpanda. Baba, sema na walio Chunya. Ninaomba ulinzi wako Bwana, ukawatamie, ukawatetee, ukawalinde, ukawaimarishe, hata wanaporudi mahali hapa wakaseme hakika tulikuwa na Bwana. Baba, katika jina lako Yesu, ninajikabidhi tena mikononi.